Refresh.
Tukirudi kwenye habari ya pili, tupo na Platform, mmoja ya wasanii of course wanaofanya vizuri kwa sasa hivi, and amekuja na kazi mpya featuring Balaa MC, ngoma inaitwa Kama Ujui Utajua. So leo amekuja hapa kwenye Refresh kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini kajitapa sana kwamba yeye ndo king wa new generation.
Kwenye generation yangu mi kaka wao sasa hivi. Mi ndo brother wao yani kuanzia numbers mpaka kufanya poa. Yes.
Wewe ndo
Brother wao yani. Yeah.
unatuthibitishia kipi?
Unaweza ukasoma tu dashboard zinasoma. Siongelee yani kuna ile unaweza ukaenda kwa ngoma moja, si unaelewa? Lakini mimi kuanzia from the scratch naanza mziki kuanzia chuki naogopa ni mawe tu yani, ushaelewa? Na mpaka sasa hivi wamekuja wengine wakina Lodi, Dayo, lakini still mimi niko. Ushaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema mimi brother wao nime inspire pia kuwaaminisha kwamba tunaweza tukasimama. Yeah.
Umewazidi vitu vingi.
Vingi sana. Yeah.
Kwenye namba ndo sisemi.
Yeah, tusome dashboard. Yeah, kote kote yani.
Wanakusikia hapa.
Yeah, wananisikia, tusome dashboard. Kiukweli sijisifii, lakini kwenye new generation yangu dashboard zinasoma vizuri yani. Yeah.
Lakini sasa swali kubwa ni kwamba Platform anafanya vizuri sana kwenye muziki. Kwa nini hatukuoni ukifanya shows au ukipata deals za ubalozi, kutangaza bidhaa, ila unaonekana kwamba pesa zipo, yani uko vizuri. Kwa mfano kama leo umetuonyesha gari lako BMW, lakini za ndani kabisa zinasema kwamba eti na weti una mdada ambaye anafanya hizo huduma.
Sio jimama wala nadhani ni juhudi za mtu. Kwa hiyo na mimi sijawahi kusema wanamiliki ndinga. Mimi nataka watu waone tu. Yeah. Ikiwa official mimi bwana mimi namiliki mzigo wangu hapa. Yeah.
Imetoka kwenye nini kweli? Mtu ambie ukweli bwana.
No, ubaya sasa mimi waga mafanikio yangu sipendagi kuyatangaza, lakini napenda tu watu waone. Ushaelewa? Kwa hiyo ibaki kuwa hivyo, mimi naendesha BM sawa.
Kwani kwenye show nyingi
Ndio nikasema mi alafu yani unajua tokea naanza mziki nilikuwa na wish sana niiteke digital. Ushaelewa? Kwa hiyo dashboard inaweza ikakuletea gari, dashboard inaweza ikakubadilishia maisha bila kutegemea shows. Yeah.
BMW mzee wangu umemjibu Lord Music. Mtoto mdogo
Yani unajua uzuri sio kujibu kwa maneno tu. Vitendo. Yeah.
kwa vitendo. Alitamba sana vile alivyotuonyesha BMW yake nyeupe. Ukasema wewe ipo siku yako.
Jamaa bwana.
Kiangalia ndo kaka yao kama ulivyosema.
Yeah, kwenye new generation mimi brother. Yeah.
Na hii inaidhirisha kama ni kaka.
Asuni tunabutua na lingine.
Pengine zaidi ya hii.
Wakae macho tu.
Kuna kaka zako hapo kwenye game zaidi ya miaka 10 hawana hata hiyo.
Kila kitu ni malengo bro. Kila kitu ni malengo. Pengine mziki kwa sasa hivi mziki ni biashara. Ushaelewa? Mziki unaweza ukakubadilishia maisha yako yani bila kutegemea. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu strategic zako umeziweka vipi, ushaelewa? Mziki wako unataka ukuletee nini, ushaelewa? Kwa hiyo ninachojivunia kwa new generation yangu sasa hivi wengi tunauelewa na tunajitambua tunachokifanya. Kwa hiyo sijasema hilo bro.
Kwa zamani kwa jitambue.
Usinigombanishe na wahenga. Hamna, yani naongelea kwa nafasi yetu sisi. Sasa hivi tunaelewa kuhusu digital, ushaelewa? Tunaelewa mziki sio shows tu. Mziki ni vitu vingi vinaweza vikakuingizia hela bila kutegemea show. Unaweza ukalala tu home ukaingiza hela, ushaelewa? Kuna maboom play au Spotify, ushaelewa, YouTube hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo wengi tunauelewa huo na hivyo vitu, that's why unaona kidogo sasa hivi wasanii wengi wanawahi kupata mafanikio.
Na cha mwisho tulichozungumza na Platform, if you guys recall, huyu ndugu yetu huyu kuna kipindi hapo nyuma yeye pamoja na mwanadada Ruby wali, sijui ndo ilikuwa ndo kiki tena, walijifanya wapenzi, kila sehemu wanaenda wote, picha za mahaba. Hadi kuna siku kupitia Refresh tuliwahoji wakiwa pamoja, if you guys recall, tukamuuliza Ruby vipi kuhusu Mose Iyobo, akamkana akasema ni mpenzi shabiki. Lakini leo since we have Platform hapa, tungependa kufahamu kwani yeye na Ruby sasa hivi wako vipi jamani? Kwa sababu tukiangalia bidada kwenye mitandao ya kijamii anaandika vitu vya kustaajabisha sana, mara anatamani kufa, mara sijui imepanda imeshuka na vitu kama hivyo. So tell us what's up.
Kitu kinatokea, mimi niko zangu location na hapo sio kwamba eti tunaishi au vipi, hapana. Kila mtu alikuwa na selenge zake, ushaelewa. Kwa hiyo mimi nilikuja tu kuona, tena nimeonyeshwa na meneja.
Yes, kwa sababu mimi pia Insta siingii sana, yani mimi account yangu anaihandle manager. Ushaelewa? Kwa hiyo alikuja tu kunionyesha, ah bwana vipi tena huko? Nikamwambia sijui. Kwa hiyo kesho yake nikamuuliza vipi tena, mbona tunaona mambo ya kujiua?
Mahusiano amekufa.
Mahusiano gani mzee wangu?
Wewe na Ruby.
Hakukuwa na mahusiano bwana.
Ilikuwa ni kiki.
Haikuwa kiki, ilikuwa ni kazi. Mimi sijai kufanya drama kwenye mziki wangu.
Ni baby baby kwenye mashow unatembea naye siku ile naona ukasema bana mimi Ruby sasa hivi nipo na platform.
Mbona mimi nilienda kumsupport kwenye show yake ya Kidimbwi? Tuseme ndo baby? Hapana bwana.
Sie. Unamkataa.
Sio kabisa mwanangu, mimi nina manzi yangu.
Yule sie.
Sio yeye.
Ilikuwa ni kazi.
Ilikuwa ni kazi. Mimi nina manzi yangu mzee.
Au unaogopa kupigwa chini kama wenzi wale
Wakina nani hao?
inakusa.
Jamaa. Hamna bwana, hamna. Yeah. Ilikuwa kazi, kazi imeisha, kila mtu yuko vipande vyake. Hivyo. We are good.
Lakini unawasiliana naye sasa hivi fresh?
Sijawahi kuwasiliana naye.
Ndio umefikia huko?
Bro, kila mtu anakuaga na mingo zake naweza nikasema. Kwa hiyo huenda mimi niko busy zaidi na sio kwamba eti ni watu wa kuchekiana au vipi ya. Labda
Baada ya kupata vitamu. Takupa vitamu, kupe vitamu.
Bwana
Vitamu.
Hamna bwana, ikitokea kazi tunachekiana, kama hamna kazi hakuna kitu kinachofanya tuongee zaidi kama sio kazi.
Refresh.